Umenipa kibali jioni ya leo ili kufundisha neno lako. Hepi peke yangu siwezi, nahitaji msaada utokao juu. Basi nitumie kama chombo ili nikalete siri za ufalme wako kwa ajili ya kujenga ufalme wako duniani. Maana ndiyo kazi pekee uliyotupa ya kuhakikisha kwamba ufalme wako unakuja duniani. Nitumie kama chombo, nami niko tayari kutumika, lakini uso wako ukutane na watoto wako siku ya leo. Sante, maana utaruhusu mapenzi yako yazaliwe katikati yetu, katika jina la Yesu, amen. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Leo ikiwa ni siku yetu ya sita, na ninaamini kabisa tumeendelea kumuona Bwana kwa viwango vya tofauti, akifungua, akiponya, akihuisha, akiweka huru wale waliosetwa na nguvu za giza. Mungu ameendelea kuponya walio wagonjwa. Bwana asifiwe. Ni kweli au sio kweli? Bwana asifiwe. Kuna wagonjwa wameponywa, eh? Haleluya. Kuna watu walikuwa kwenye vifungo. Ukitembea hivi watu wanakuona ni nuru, kumbe ni giza. Lakini ninaamini ndani ya siku 5 ambazo tumeketi mahali hapa, kuna watu nuru imeingia. Kristo apewe sifa. Nakumbuka somo letu linasema tembea nuruni, ama maombi ya kishari. Mimi nayaitanga maombi ya kishari, ili umsababishe Mungu aingilie kati. Anapoingilia kati Mungu, uwe na uhakika hautatembea gizani tena. Amen. Usipojifunza kuomba maombi ya kibabe kwa kutumia mwili, lakini kwa mamlaka ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Fanya maombi ya vita, ama maombi ya kishari, ama maombi ya kibabe. Yani Kristo apewe sifa. Haya maombi yakusaidie kumfanya Mungu aingilie kati. Uwe na uhakika Mungu akiingilia kati juu ya jambo lolote kwenye maisha yako, utatembea sawasawa na neno la Kristo. Utatembea nuruni, giza halitaonekana tena kwako. Ili maji ya mtungi yachokoze, lazima ulete kikombe uyatibue, uchote, na ukishaondoka dakika 2 yanatulia. Ndivyo mizimu ya koo za kwetu ilivyo. Ndio maana usishangae unaweza kumfungua mtu leo kwenye mapepo, halafu baada ya muda fulani ukija kupiga mizimu, mzimu tena unalipuka. Kwa nini? Uko ndani kisheria. Usipojifunza maombi haya ambayo ninakufundisha leo ya kuichokoza mizimu, utakaa sana. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 kuanzia mstari wa 36. Kristo apewe sifa. Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Ngoja nianzie kusoma mstari ule wa 30 mpaka pale nitakapojisikia kuishia, nitaishia hapo. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 kuanzia mstari ule wa 30. Bwana asifiwe. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu ukiizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkatakata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa 4 ya maji, mkayamwage juu ya sadaka Ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Mstari wa 36. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe ndio umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja. Wakawakamata. Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua huko. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Wasomaji wa Biblia wanafahamu sana habari ya Eliya na Ahabu na Yezebeli. Amen. Kwamba Ahabu alikuwa ni mfalme majira haya na Yezebeli alikuwa mke wa Ahabu. Bwana Yesu asifiwe. Kilichotokea katika Israeli wakati Ahabu anaolewa kutoka kwa baba yake Baali, alibeba miungu ya Baali akaja nayo Israeli, akageuza moyo wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa mfalme ukaabudu miungu ya Baali, na Israeli yote wakaabudu miungu ya Baali, jambo ambalo lilisababisha manabii wengi wa Jehova ndani ya Israeli wakauawa kwa sababu ya ibada za Baali. Eliya alipambana sana kulipambania jina la Kristo. Haleluya, Bwana asifiwe. Mistari ambayo nimeisoma ni wakati Eliya amechoshwa na vita ya Yezebeli na Ahabu, akawaambia sasa tusiendelee kugombana mimi na ninyi, ifike wakati tutengeneze madhabahu, halafu kwenye hiyo madhabahu tutakayoitengeneza tuweke sadaka, halafu tukiweka sadaka kila mmoja aite kwa jina la Mungu wa kwake. Kumbuka sadaka zilipokuwa zikitolewa kwenye Agano la Kale ilikuwa ni lazima ziteketezwe, na ndio maana ilikuwa inaitwa sadaka ya kuteketezwa, kwamba tunapoamua kwenda kuiteketeza sadaka, kila mpande uite kwa jina la Mungu wa kwake, halafu yule Mungu atakayeshusha moto kwenye madhabahu ya sadaka awe ndiye Mungu, na Israeli wamwabudu huyu. Ahabu na mke wake Yezebeli wakaona ni jambo jema, wakasema okay, basi tukutane wapi? Milima ya Karmeli. Wakakutana Karmeli, wakaleta sadaka, wakajenga madhabahu, wakaweka zile sadaka. Na siku zote unapoamua kufanya maombi ya kishari, tamani adui awe ametangulia mbele kutawala, ili Mungu wako anapoingilia kati ifike mahali waseme kwa kweli Eliya ana Mungu wa kweli. Kwa Eliya akawatanguliza manabii wa Baali, na usifikirie walikuja wachache, 450, halafu Eliya yuko peke yake. Kristo apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Walipokuja manabii wa Baali 450 kwenye vita, Eliya akawatanguliza. Patano ni kuita hadi Mungu ashushe moto. Kristo apewe sifa. Jamaa 450 wakaizunguka madhabahu, wakaanza kuita. Biblia inasema asubuhi wakaita, mchana Adhuhuri hakuna Mungu. Eliya akawaambia, au Mungu amesafiri, au inawezekana Mungu wenu amelala usingizi, mnaweza mkamwamsha. Haikutosha sadaka ya ng'ombe waliowekwa madhabahuni, wale jamaa walichukua mawe wakaanza kujichanja. Nilikuuliza swali, wewe unafikiri kwa nini kila ukienda kwa mganga hakuachi salama, lazima kupige chale? Au nafikiri ni chale tu kawaida? Kinachotafutwa ni sadaka ya damu ya kwako mwenyewe ambayo shetani akinywa ataendelea kukushikilia. Kwa jamaa wakachukua mawe wakaanza kujichanja ili damu idondoke, angalau bali anywe sadaka ya damu ya kwao, basi aachilie moto ushuke kwenye madhabahu. Wapi? Kristo apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie kitu. Haijalishi kuna kundi kubwa la wachawi wangapi ambao wamejipanga kupambana na hatima ya maisha yako na kila ulicho nacho kimwili na kiroho. Haijalishi wako wangapi. Kwa Eliya walikuwa 450. Wao unababaishwa na kamchawi kamoja kamoja tu kana kufanya unakesha mpaka asubuhi ulale. Unawaza mchawi, yeye kwa kweli leo paka wanapita juu ya paka anakunyima usingizi. Saa 7 usiku ukisikia wanakwangua bati, chungaji patano. Hey, yani nyumbani kwangu leo hakuna usalama kabisa. We acha ushamba. Mchungaji naye ni binadamu. Yaani nguvu iliyoko kwa mchungaji inatakiwa kuwepo juu yako pia. Huwaga ninawaambia watu, sikiliza, Yesu sio wa kumilikishwa kwa watu fulani fulani. Yesu ni wa kila mwanadamu mwenye mwili. Ndivyo Biblia inavyoniambia, tazama wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Sio Mungu kwa ajili ya mtumishi Epi peke yake, sio kwa ajili ya Eliya peke yake. No, Mungu yuko kwa ajili ya binadamu wote wenye mwili. Kumbuka Yesu alipokuwa msalabani, ilipofika saa 9, Biblia inasema kulikuwa na giza kuanzia saa 6 mpaka saa 9. Ilipofika saa 9, pazia la hekalu lilipasuka. Kumbuka pazia la hekalu lilikuwa linatutenga wanadamu na mahali panapoitwa patakatifu pa patakatifu. Hatukuruhusiwa kuingia isipokuwa kuhani mkuu peke yake. Lakini Yesu alipokuwa pale msalabani, kazi kubwa aliyoifanya ni kuhakikisha pazia ambalo lilikuwa linatutenga na kiti kinachoitwa patakatifu pa patakatifu linabomoka na linaondolewa. Na ndio pale kwa Waebrania anaposema, kwa kuwa tunao ujasiri wa kupaingia patakatifu pa patakatifu kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Unayo mamlaka ya kufanya chochote duniani. Haleluya. Eliya akamwambia Ahab, Karmeli, Karmeli, tengeneza madhabahu. Yaani ngome ambazo unapambana nazo usipojua kuzichokoza hutakaa utoke. Na hii ilimsaidia sana Eliya. Akamwambia njoo Karmeli, lakini Karmeli na sadaka. Tumdhihirishe Mungu yupi anafanya kazi. Unaweza kumdhihirisha Mungu uliye naye na miungu ya kweli, ukaitengenezea madhabahu, halafu ukaiambia sogeeni kwenye lango. Kwenye Waamuzi sura ya 5 ule mstari wa 8, Biblia inasema walichagua miungu mipya, ndipo ilikuwepo vita malangoni. Kwa unaweza ukaamua kuita miungu kwenye lango. Eliya aliita miungu ya Baali wakutane langoni. Walipokutana langoni, vita ilikuwa tamu sana. Jamaa wakaita mpaka jioni.
Moto ulishuka kwenye madhabahu ya Baali. Kwa nini? Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa Mungu. Wakati wa Eliya ni agano la kale. Yesu alikuwepo, isipokuwa alikuwa hajadhihirishwa kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Kwa hiyo kwa namna ya ulimwengu wa kiroho Yesu alikuwepo. Eliya alichokifanya ni nini? Yesu si ni maji ya uzima, aliachilia maji kwenye ile madhabahu. Wakiita moto, maji yanazima. Wakapambana, wakaita, wakaita. Sikiliza, hakuna mzimu, hakuna pepo, hakuna jini linaloweza kustahimili kusimama mbele ya jina la Yesu. Halipo. Hakuna madhabahu iliyowahi kujengwa kwa jina lolote. Wakati unapoamua kuliita jina la Yesu lishuka kwenye hiyo madhabahu, eti kwamba hiyo madhabahu itaendelea kubaki salama. Ni vile unavyoona, ni vile unavyoamini. Kumbuka ni swala la kiimani. Hakuna madhabahu inaweza kupona mbele ya jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na Eliya alilijua hilo kwamba Jehova anayemtumikia yeye ni moto ulao, atashuka tu. Usisubiri mizimu ya kwenu mpaka ianze kukukorofisha, na ikianza kukukorofisha unasikia watu wanaanza kusema hivi, jamani, huyu anateswa na mzimu wa bibi, kwa hiyo afadhali tutafute mbuzi twende kwenye kaburi la bibi ili tukamwombe bibi amsaidie. Usisubiri ufike kwenye hiyo hatua. Tengeneza madhabahu na hiyo madhabahu ya bibi yako, halafu zikutanishe kwenye Karmeli. Eliya aliwaleta Karmeli. We tengeneza madhabahu kwenye ulimwengu wa kiroho kwa imani, halafu ite mizimu ya kwenu isogee kwenye lango. Ikisogea kwenye lango, mtamalizana langoni kiroho safi. Kristo apewe sifa. Ndio mchezo Eliya aliufanya, akawasogeza kwenye lango, wakaomba, wakaita. Biblia inasema kwenye mstari wa 36, ikawa wakati wa jioni, wakati wa kutoa dhabihu, Eliya nabii akawaambia wale manabii 450 wa Baali, nikaribieni, nikaribieni. Ukijielewa wewe ni nani, hakuna jambo litakutisha duniani. Utaishi kwa mamlaka. Eliya anawaambia nikaribieni, mko 450 afu mimi niko peke yangu. Wachawi wawili tu wanakuzingua akili. Unakaa kila siku unalalamika, yani mimi mwenzenu kwa kweli, wachawi wa ukoo wa kwetu wawili. Ngoma ilitikiswa na wachawi 450. Eliya akawaambia karibu, karibu, njoni nikaribieni mimi. Alafu Eliya akatumia mamlaka ya kiroho tuliyojifunza jana, akamsemesha mzee wa siku kwamba baba, najua kabisa wewe ni Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo na Mungu wa Israeli, na mimi Eliya ni mtumishi wako. Sasa kesi inakuja hivi, ili uwe na mamlaka ya kusema na mimi Eliya ni mtumishi wako, lazima uwe umejihakikisha mahusiano yako na huyo Mungu unayemsema yakoje. Tatizo kubwa linalofanya wengi tufeli, mahusiano mabovu na Mungu, utakwama. Yaani unataka uishi kwenye dhambi na Mungu unamtaka. Hatuna Mungu wa namna hiyo. Nyie msiotaka kubariki ndoa, mbariki ndoa ili muone Mungu. Mahusiano mabaya, halafu mimi mtumishi wako niko hapa, naitwa John, kwa lipi? Kwa lipi? Ndoa tu imekushinda kubariki. Unaona raha tu kuendelea kukaa kwenye yako kauzinzi. Eliya anasema mimi Eliya, mbingu zinajua kwamba mimi ni mtumishi wako katika roho na kweli. Anatafuta nini? Kuidhihirisha mbingu pale alipo. Rafiki, unaweza kuidhihirisha mbingu kama mahusiano yako na Mungu yako sawa sawa. Amen. Maana kuna watu wamekaa miguu namna hii, kwa Yesu kidogo, kwa shetani kidogo, uvuguvugu kibao. Na kwenye Ufunuo anasemaje? Heri uamue moja, uwe moto ama uwe baridi.
Vyovyote vile nikiziita mbingu zitashuka. Unataka mbingu zishukie wapi? Kwenye kaulevi unakoishi? Unataka mbingu zishuke kwenye kamasengenyo? Maana we kwa masengenyo unaongoza. Kristo apewe sifa. Unataka Yesu ashukie wapi? Kwenye uto tunguo twako tu ajabu unatotuvaaga mtaani. Ukija kanisani watu tunajua bonge ya mlokole. Ukikaa barabarani eti nyie wanawake mnaotutia aibu mtaani kwa kudai kwamba eti Mungu anaangalia mavazi. Peleka ujinga wako huko. Si ndivyo? Yaani shetani amebeba tabia za kuzimu, amezileta kanisani. Alipozileta kanisani, na sisi tunajidai, kwani Mungu anaangalia unatuvalia kakaptula mtoto wa kike uko barabarani, halafu ukija kanisani umevaa sketi ndefu. Acha ujinga. Ukiuliza tunaenda kisasa, usasa wa jehanamu ya moto. Biblia inasema Yesu alikuwa akimpendeza Mungu na wanadamu, akapata kibali. Mbingu zilimkubali na wanadamu walimkubali. Wewe unataka sisi tukusengenye kwa tumavazi twako? Wewe binti unakuja kanisani umevaa tu sketi tuko juu ya mapaja, unawatega wanaume wakizini na nyinyi mnaanza kulalamika. Nani amewatega? Si nyinyi hapo na mavazi yenu ya ajabu. Kristo asifiwe. Mungu akubariki. Mnavaa tunguo tunatisha kwenye kwaya, halafu bahati mbaya wanawake mnasimamaga mbele, wanaume wako nyuma, na wachungaji wenu wamekaa madhabahuni. Kanisa limeharibiwa. Shetani ameleta tabia za kipepo kanisani na watu wameaccept. Ukiuliza wanasema dunia ya kisasa. Hakuna mbingu ya kisasa. Mbingu ni mbingu, na Yesu alikufa mara moja. Inawataka watakatifu peke yao waliokubali kuoshwa kwa damu ya mwana kondoo, wakasema niko hapa msafi na kwenda mbinguni. Usituchanganyie mbingu. Alijua kabisa niko kamili, lazima mbingu zishuke. Huwezi fanya maombi ya kishari kama wewe mwenyewe hauko sawasawa kimwili na kiroho, huwezi. Wakati unaomba mapepo yanakuchapa wewe kwanza. Baba, niko hapa mimi Elia, niko sawasawa. Ijulikane leo mbele ya miungu ya Baali. Na mimi leo nataka tukamwambie mzee wa siku kwamba niko hapa happy, na wewe useme kwa jina lako kwamba niko hapa. Nataka ijulikane kwa mizimu ya kwetu kwamba wewe ni Mungu unayeweza kushusha moto na ukaramba madhabahu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Alipoita namna hiyo jina la Mungu, akimwambia ijulikane leo ya kwamba mimi peke yake ndiye mtumishi wako Eliya. Kristo asifiwe. Halafu wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Yaani chochote unachokifanya, simamia neno, uone kama kuna mtu atakuona wa ajabu. Unaamua kuomba, tafuta neno la kukupeleka kwenye maombi. Elia anasema nimesimamia neno lako, niko sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ijulikane basi ya kwamba wewe ndiye Mungu. Ili hawa, sikiliza, unajua tukikaa sawa sawa, mataifa wengi watamtaka Yesu tuliye naye. Lakini wewe mwenyewe unaishi kwenye mikorogo. Leo umejikoroga hapa, kesho umejikoroga pale, kesho nani amtake Yesu wa michanganyo? Elia akasema ili hawa manabii 450 wa Baali wajue ya kuwa hakika wewe ni Mungu.
Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Unajua Mungu sijajua kwa nini alinipa utumishi nikiwa mwanamke. Na ndio maana nikiendaga maeneo mengi na wagongaga sana wanawake. Wewe fikiria mwanamke unayetamani ushuhuda usimame kwa watu wengine. Unatukana mume wako kabisa live. Halafu unataka watu wamtake Yesu uliye naye. Kwa lipi? Esther hakugombana na Ahasuero. Alimtafuta Mungu rohoni. Wewe mwanamke unakuwa kichaa kwenye ndoa yako. Wewe kabisa. Ukiguswa tu kidogo paladu, maneno yote. Na hivi wanasemaga wanawake tunajua kuongea. Basi ukianza kuongea mpaka asubuhi, nani mwanaume anataka mwanamke anayeongea kiasi hicho? Halafu ukitelekezwa unaanza kulalamika. Yaani kwa kweli mimi mwanaume hanija. Mdomo wako. Kuna mtu alisemaje, wanawake wanaongea utafikiri wamemeza flash. Halafu flash ina nyimbo 100. Ukichomeka kwenye sabufa inapangua wimbo wa kwanza mpaka 100 iishe asubuhi. FM Klaus masaa 24 toka ilipofunguliwa itakuja kufungwa Yesu akirudi. Halafu unataka uwe na ndoa njema, unataka mwanaume akuthamini, unataka mwanaume akuheshimu. Saa ngapi? Ili hawa wa mataifa wasiojua kwamba kuna Mungu, nataka nikudhihirishe leo ili wajue mimi Eliya ni mtumishi wako kweli. Unaweza kumdhihirisha Mungu uliye naye kwa maisha yako. Maisha yako yanamsemaje Yesu uliye naye? Wengi hapa tulioko tunamtukanisha tu Mungu kwenye ndoa matusi, maana hakuna baraka zinazoonekana wazi kupitia ndoa yako. Watu wanajifunza nini? Mko kwenye kwaya kila siku mnagombana, mkienda kwa mataifa ndio nyinyi mnaosengenyana. Yaani mnayatoa mambo kanisani mnayapeleka kwa watu wasiomjua Mungu. Hey, yaani fulani kwenye kwaya kwanza ana kielele sana.
Waambie.
Kina nani sasa kama sio na wewe mbwa? Kristo asifiwe. Eliya anasema ili hawa wasiokujua Mungu wakujue. Yaani anafanya jambo kwa ajili ya kumdhihirisha Mungu aliyembeba. Wewe unafanyaga jambo ili nani ajulikane kwako? Na Mungu wetu ni Mungu wa sifa. Anapenda sana kutukuzwa. Mara ngapi maisha yako yamesababisha Mungu akatukuzwa? Bwana Yesu asifiwe. Eliya alipomaliza kuomba haya maombi akasema, unisikie e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiye Mungu na ya kuwa ndiye unayewageuza moyo ili wakurudie kwenye madhabahu. Usipigane vita nje ya madhabahu. Tengeneza madhabahu, mlete adui kwenye lango. Kristo apewe sifa. Bwana asifiwe. Biblia inasema baada ya kuitengeneza madhabahu akaomba yale maombi. Maandiko yanasema ghafla moto ulishuka kutoka mbinguni. Uliposhuka kutoka mbinguni ukaiataka ile madhabahu, ukaanza kuteketeza sadaka. Ile sadaka yote ya ng'ombe wanne ikateketezwa. Ilipomaliza ikalamba na ile madhabahu iliyojengwa kwa kuni na yenyewe ikateketezwa. Baadaye ikaanza kulamba maji yaliyokuwa kwenye mifereji. Zoezi lilipoisha, jamaa 450 wakapiga saluti. Sikiliza nikwambie, tunaweza kumshusha Mungu halafu na shetani akapiga saluti, akajua kabisa kwamba hawa watu wanamtumikia Mungu katika roho na kweli. Na mimi naamini toka nimefika hapa, shetani Na wachawi wa Bugarama wanajua kabisa kwamba I said, yule jamaa anamtumikia Mungu aliye hai. Wale jamaa walipoona namna hiyo, wote wakapiga magoti. Kwa kweli Mungu wa Eliya awe ndiye Mungu, Mungu wa Eliya awe ndiye Mungu, Mungu wa Eliya. Inawezekana hata mizimu ya kwenu ikapiga saruti, watu wa kwenu wakajua kabisa kwamba Mungu aliyebebwa na Joseph na Edina na yoyote, huyu ndiye Mungu, ndiye anayestahili kuabudiwa. Lakini nilikwambia toka juzi, Mungu hashuki mahali bila kuambiwa shuka. Haleluya. Hashuki. Hata wewe fanyage tu hazikutoshi. Tukisema omba unasemaje? Yaani mimi kwa kweli mimi siwezi kuomba, lakini Mungu si ananiona tu, Mungu tu si atafanya. Hashuki bila kuambiwa shuka. Eliya alimshusha Bwana, akamwambia unisikie, moto ukalamba, jamaa wanapiga magoti. Kwa kweli Mungu wa Eliya awe ndiye Mungu asujudiwe. Sikiliza, Eliya akawafanyia makusudi kwamba miaka yote mmeua manabii wa Bwana ndani ya Israeli, hata mimi Eliya ni vile tu kwa sababu ninapigana. Ukimshinda adui hana nguvu. Tunaonaga mapepo ukiyapiga, yani kwa kweli mwanzo linapolipuka linajifanya lina nguvu, lina mamlaka, lina jeuri. Ukilibana kwenye kona sawa sawa, utasikia nifungulie tu mlango niende, nimechoka humu ndani, siwezi tena kuendelea kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Eliya akasema kamata hao manabii 450, funga wote. Alafu jamaa akawaburuta kwenye kijito cha Kishoni akawatumbukiza huko. Biblia inasema akawaua wote 450. Wewe unatishwa na mchawi mmoja, na Biblia inasema tena usimwache mwanamke mchawi kuishi. Unababaishwa na kamchawi kamoja kana kufanya ulali. Waga nawaambia watu mchawi ni kama mboga ya mchicha tu. Ukiamka asubuhi unamchukua tena, wakati mwingine unamshika namna hii kama fungu lilivyofungwa, alafu unamchovya tu kwenye maji ya moto anaiva. Wewe unabakia kulizwalizwa tu na wachawi. Mchicha. Kristo apewe sifa. Kumbuka Eliya alikuwa peke yake. Manabii wa Baali 450 wote walikufa. Tatizo, umesimamaje na Bwana ili uwe na mamlaka wa kumchukua mchawi kama mboga ya mchicha? Usisubiri shetani akuanze, pambana naye kisawasawa. Yaani siku zote mtu mchokozi, unamkuta mtu ametulia, alafu wewe unampiga teke. Ndio maisha ya walokole. Yaani mlokole unatakiwa upige teke kabla hujapigwa. Kwa nini? Una nguvu ya rohoni inayokusaidia kupindua hayo mambo. Bwana asifiwe. Binti akafunguka. Yule mzee kilichotokea, ngoja niishie hapo. Kristo asifiwe. Inawezekana we, haijalishi ni magumu kiasi gani kwako. Niliwahi kuambia watu hivi mahali, magumu kwako kwa Mungu ni kitu chepesi sana. Yaani wewe tamani kujifananisha na Mungu rohoni kama Eliya alivyofanya. Akasema, mimi Eliya ni mtumishi wako, niko hapa, nataka nikudhihirishe. Mwite shetani kwenye lango, bamiza kichwa, bamiza teke, bamiza mguu, uone kama hujatoka. Tatizo unamchekea shetani, umemfanya rafiki yako. Mizimu ya kwenu ikikaa inasema, hey, yule huyu mjukuu wangu. Wewe ni mjukuu wa mashetani, huyu ni mjomba yetu. Wewe ulizaliwa na mashetani. Pindua hicho kiti cha enzi. Eliya akapindua kiti cha enzi cha Ahabu na Yezebeli, akagonga zile ngome, akatoka na ushindi. Kristo apewe sifa. Muda umeenda, nataka tuombe, japo nilitaka nisome mistari mingine. Andika, utaenda kusoma kwa wakati wako. Haleluya. Nataka twende kwenye maombi ya kupindua ngome. Wafalme wa Pili, hii ngoja nisome, tamu sana. Wafalme wa Pili sura ile ya 10, Bwana asifiwe. Wafalme wa Pili sura ya 10 mstari wa 25 hadi mstari wa 27. Haleluya. Wafalme wa Pili sura ile ya 10 mstari wa 25 hadi wa 27. Twende tukaombe. Biblia inasema, ikawa mara alipokwisha kutoa sadaka ya kuteketezwa, Yehu akawaambia walinzi na maakida, ingieni muwapige, mtu awaye yote asitoke. Basi wakawapiga kwa makali ya upanga walinzi na maakida, wakawatupa nje, wakaenda mpaka mji wa nyumba ya Baali. Mstari wa 26, wakazitoa nguzo zilimokuwemo nyumbani mwa Baali wakaziteketeza. Mstari wa 27, wakaibomoa nguzo ya Baali na kuiangusha nyumba ya Baali, wakaifanya choo hata leo. Bwana asifiwe. Swali, imejengwa nyumba bado mpya, haijaanza kukaliwa, halafu kumejengwa na choo kule ndani. Bwana asifiwe. Halafu wewe ukapewa chakula, ukaambiwa nenda kalie kwenye kile chumba cha choo, hakijatumika. Utaenda kulia chooni? Kwa nini wakati choo hakijatumika? Jina tu. Yehu ni mtoto aliyezaliwa na Eliya. Bwana asifiwe. Kati ya watoto waliozaliwa na Eliya na Yehu ni mmoja wako watatu, Hazael, Yehu na Elisha. Kwenye jangwa la Dameski, soma maandiko. Aliwapaka mafuta baada ya vita ile ya kule kwa Yezebeli. Mungu akamwambia tembea mpaka kwenye jangwa la Dameski, wapake mafuta Yehu, Hazaeli na Elisha, ili atakayeokoka kwa upanga wa Yehu, upanga wa Hazaeli umnyonge. Akiokoka kwa upanga wa Hazaeli, upanga wa Elisha umnyonge. Yehu anakutana na madhabahu ya Baali. Kristo apewe sifa. Alichokifanya kwanza, akafanya collaboration. Akamwambia Baali, nataka tutoe sadaka madhabahu. Wakajikoki, wakajileta kwenye nyumba ya sadaka. Bwana asifiwe. Yehu akatoa sadaka. Sikiliza. Unafikiri ni kwa nini unapotaka kuvunja madhabahu tunakusisitiza kwa habari ya sadaka? Hakuna madhabahu inayojengwa bila sadaka. Ili utoke madhabahuni lazima uvunje madhabahu kwa sadaka na ujenge madhabahu kwa sadaka. Kwa hiyo akavunja madhabahu, ndivyo Biblia inavyosema. Alipotoa sadaka akaivunja ile madhabahu ya Baali. Alipoivunja akazibomoa na zile nguzo. Alipobomoa nguzo akakata na zile Ashera. Halafu Biblia inasema akaigeuza ile madhabahu ya Baali ikawa choo mpaka leo. Wewe unapepelea tu madhabahu za kwenu, unazitengenezea na sadaka unazipeleka. Mwenzio aligeuza choo. Haya, nendeni sasa mkasali kwenye hiyo madhabahu. Ni chooni. Kristo apewe sifa. Nani anaweza kwenda kufanya ibada chooni? Chooni watu wanaendaga kujisaidia. Yeye alifanya makusudi. Usipojifunza kufanya makusudi kwa habari ya madhabahu za kwenu kishari, kuna vitu havigeuki. Yeye aligeuza ile madhabahu ya Baali. Biblia inasema akatikisa zile ngome, akavunja ile nyumba ya Baali mahali walipokuwa wanafanyia ibada. Alipoivunja nyumba ya Baali akaigeuza choo mpaka leo. Njoni sasa kwenye miungu ya Baali mfanye ibada chooni. Natamani usimame na hicho kitu, uvunje madhabahu ambazo ziko kwenu. Ukiweza kugeuza choo leo, useme kule kwenye ule mti mkubwa ambako walikuwa wanatolea sadaka, napeleka damu ya Yesu ikageuze mazingira ya pale, wasitamani tena kwenda kuabudu kule kwenye makaburi ambako walizoea kwenda kutoa sadaka. Leo napindua hiyo madhabahu. Inawezekana. Leo ni maombi ya kishari. Simama juu kwa miguu yako, twende tukaombe. Haleluya, haleluya.